Bana, Single Boy sio kinyonge kabisa, ni kilio kwa mwenzetu kutokea Rwanda, kwa bwana Shemeji, kwa sababu juzi tu Harmonize alitujuza kwamba huyo ndio wifi yetu mpya ama shemeji yetu bana mpya kutokea kipande cha Rwanda, lakini ni siku chache tu zimepita, leo kashaanza kupigwa matukio. Kuna baadhi ya watu wanasema Harmonize bana siku hizi kavurugwa sana, ni mtu ambaye hatabiriki kwenye mahusiano. Unajiuliza pia maswali mengi. Moja kati ya jambo ambalo mimi pia niliona watu wengi wakijaribu kuhoji ni baada ya Harmonize kututambulisha mrembo Sishikiki kupitia Instagram account yake Maji Zawadi na nini, lakini after hapo tukakaa kidogo tu hatukumuona tena Sishikiki kwenye maisha ya Harmonize, na baadaye tena amekuja kutuonesha mchumba mwingine. Yani hiyo ni bam to bam. Na hapo katikati ukizingatia pia kulikuwa story juu ya Hamo pamoja na Esma Platnumz. Huyu ni dada yake na Platnumz mwenyewe Diamond. So jamaa ni kama ameamua kuishi maisha haya bana. Jana Harmonize akiwa zake United States of America, kama ulipata nafasi ya kupita kwenye Instagram account yake utaona watu wengi wakisema da, we jamaa kweli sasa hivi umeamua kukiwasha bana. Lakini pia ni kukumbushe kitu tu, moja kati ya image ambayo ipo kwa Harmonize sasa hivi, watu wengi wanaamini pia kwamba Konde ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana maisha fulani ya kuchanganya watoto wa kike, ila ilikuwa ni chini chini, si mtu wa kuweka vitu hadharani kama ilivyo kwa watu kama kina Diamond Platnumz ambao tuliwalaumu sana na kuwasifia wakina Harmonize, lakini Harmonize sasa hivi anaonekana ndio baba lao, yani ana mix sana hawa watoto wenye maumbo makubwa kama umjuavyo bana, huu ndio ugonjwa wake kama bwana Konde Boy. Na nakumbuka pia baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza kwamba pamoja na umaarufu alionao Harmonize kweli eti anajikuta katulia. Ndio maana Sara bana alimshinda. Haya, ukitaka kufahamu baadhi ya tabia nyingi za Harmonize ambazo mimi na labda tulikuwa tuzijui, kuna siku moja bana inabidi tumtafute Sara tumfanyie interview atueleze nini kilikuwa kinaendelea kati yake yeye pamoja na Harmonize na namna ambavyo jamaa alikuwa akimpiga matukio. Kwani wewe ulishawahi waza pia kama Harmonize aliwahi kukutana na Mama Zuu na wakasababisha ujauzito? Isingekuwa mambo za ujauzito, mimi na tungekuwa tufahamu bana. So jamaa pia mambo ni mingi, lakini pia nakumbuka moja kati ya interview ambayo aliifanya K Masanja Kajala, alisema anaamini sababu mojawapo iliyompelekea kuachana na Konde ni anahisi kama mshikaji bado hajamaliza ujana hivi, so yeye ameamua kujitoa kwenye maisha ya Konde aendelee tu na mbanga zake kwa sababu anahisi kama mshikaji bado bado sana ujana unamsumbua. So hivi ndivyo alivyotujuza pia Kajala Masanja namna ambavyo anahisi anatakiwa kuendelea na maisha yake na kuachana na Konde. So bana, Konde yupo United States of America, lakini huko pia drama mingi zinaendelea licha ya yeye kuonekana na bebe mpya kwenye gari na bebe ikitamba. Jamaa, nimeona video ambayo ameishare Harmonize pia akiwa ulingoni, kama anataka kupanda ulingoni kukiwasha hivi, kufanya umwakinyo fulani hivi pale jukwaani ama kufanya utwa kiduku akitaka kuwakilisha Tanzania pia kwenye mambo ya ndondi. Wapo watu wanasema ngumi ulingoni bro, sio gym. Mwili mkubwa usikudanganye. Unajua Harmonize bana, kwa upande wa gym jamaa kaiva. Na angeamua kuwa pia mwana mandonga, mwana masumbwi, nafikiri angewakilisha vizuri sana Bongo. Ukitazama ile body, oi, noma. Hivi ndivyo bana. So mimi nikujuze tu kama utakuwa na jambo la kuniandikia kupitia Instagram account yangu itakuwa sawa, lakini pia kupitia Hot Chamber itakuwa tunaenda fresh ile kinomanoma kwa kile ambacho kinaendelea kutokea kwenye kurasa za mtu mzima Harmonize akiwa na bebe mpya kutokea huko Marekani. Of course ni moja kati ya piskali pia, unajua Marekani ni moja kati ya mataifa ambayo yanamiliki vitu vingi sana. Yaani kama una shida na aina fulani hivi ya bebe, ukiwa Marekani huwezi kukosa hiyo kitu. So ni wewe tu na energy yako na kile ambacho unakuwa unataka kukipata. Wataalamu wanasema userious wa tatizo ndio unafanya watu wakuhurumie. 2000 bana, kuna jamaa alikuwa ameandika kitu hapa kizuri tu kuhusiana na Harmonize, ila so case closed, mbele naona matusi yamekuwa mengi. Jamaa alikuwa anaelezea tu namna ambavyo kuna mwaka 2000 na kadhaa amekadiria Harmonize atakuwa amefanya majambo mengi sana kwenye upande wa siketi. Bana, pole mingi kwa shemera yetu mpya kwa hiki ambacho kinaendelea kwa bana Harmonize, lakini akumbuke pia Hizi ndo tabia zilipelekea Zuchu na Platnumz pia kuachana, wakati Diamond amekwenda zake Marekani akampiga matukio kama haya Zuchu. Zuchu akaona huwe kuweza kweli. E bana, see you next time. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.